Wizara ya Madini itaanzisha hiyo hifadhi ya dhahabu kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha. Sasa ile dhahabu ambayo tunapaswa kuiweka kwenye National Reserve lazima iwe dhahabu ambayo iko refined. Sasa Kiswahili chake kuwa refined ni ile dhahabu ambayo imesafishwa ikaongezwa thamani. Tumechelewa hapo nyuma kwa sababu tu kwanza zile huduma za kurefine dhahabu hazikuwepo nchini. Na wewe unafahamu msukumo mkubwa wa Mheshimiwa Rais ulikuwa ni kwamba tuanzishe hizo facility, yani kwa maana ya refinery pamoja na smelter. Bahati nzuri sisi Wizara ya Madini tumelichukua hilo jambo toka maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na watu wengi waliokuwa wanataka kujenga refinery na smelters hapa nchini. Tumefanya uchambuzi, walikuwa zaidi ya 24. Tukapata watu ambao wana uwezo sasa wa kujenga smelter. Tunashukuru Mungu kwamba moja ya refinery itakayojengwa itajengwa kwenye mkoa wako wa Dodoma. Na ikisha kujengwa sasa dhahabu zote ambazo tutakuwa nazo kama serikali, inawezekana serikali ikaamua kununua dhahabu kupitia BOT, itanunua dhahabu ambayo iko refined na facility ya kurefine itakuwepo. Na refinery nyingine itajengwa ukanda wa ziwa kule kwa ajili ya kucapture dhahabu ya upande ule. Lakini hiyo hiyo sheria ikatuelekeza kwamba ni lazima sasa kama nchi tukusanye hiyo dhahabu kutoka kwenye chanzo kingine cha mrabaha. Leo mrabaha tunachaji 6%. Sasa 2%, tuseme theluthi mbili itakuwa ni fedha taslimu, theluthi moja itakuwa dhahabu halisi. Sasa kwa kipindi chote hicho toka tumerekebisha sheria tulikuwa tujaanza kufanya hivyo kwa sababu ile refinery facility hatukuwa nayo, na tulikuwa tunachukua pesa tu. Tunataka baada ya refinery kukamilika sasa tuanze ule utaratibu ambao umeelekezwa na sheria wa kuchukua dhahabu halisi. Theluthi ya dhahabu kwenye mrabaha itapelekwa kwenye hifadhi ya dhahabu ya taifa. Sasa hii tunataka tulikimbize tuende nalo haraka. Sasa tumekuja kwenye mkoa huu kwa ajili ya kwenda kuona sasa hatua walizofikia wale tuliowapa leseni na watupe progress wakoje. Lakini pia na wewe kama mkuu wa mkoa mwenyeji wao ujue kuna kitu kikubwa ambacho kama serikali tunakitarajia kitafanyika hapa kwa ajili ya kuturahisishia kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo tutakuwa na muda mfupi wa kwenda kuangalia, tusikilize wamefikia wapi, watupe plani yao na sisi tujue ili tujiandae kama wizara, kwa sababu tuna wadau wengi. Tukishakujua facility yetu hii itakamilika lini, sisi tuandae waraka kwa ajili ya kuwaendea wachimbaji wote kwamba sasa tutaanza kuchukua mrabaha kwa fedha taslimu theluthi mbili na theluthi moja inayobaki tutachukua kwa dhahabu halisi, ili ndoto ya nchi kuwa na reserve au kuwa na akiba ya dhahabu iweze kuanza. Itakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwa Benki Kuu ya Tanzania kuanza kununua dhahabu. Sasa Benki Kuu ya Tanzania ili iweze kununua dhahabu, lazima dhahabu hiyo iwe imesafishwa na imefika walau kiwango cha asilimia 95.5. Kuanzia 95.5 kwenda mpaka 99 Benki Kuu anaweza kununua. Lakini dhahabu hii ambayo tunaipata sisi yenye asilimia chini ya hapo, Benki Kuu akinunua atakuwa anavunja sheria. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa refinery hiyo kunamsaidia hata Benki Kuu na yeye pia kuanza kuingia kwenye utaratibu wa kununua dhahabu na hivyo kuanzisha hifadhi ya dhahabu.
Nataka nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dodoma kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa maajabu na makubwa haya anayofanya kutimiza ndoto ya Mwalimu Baba wa Taifa. Kwa sababu kwa mkoa wa Dodoma unapoongea refinery manake unaongelea ajira zitakuwepo pale, unaongelea teknolojia itakayotumika pale. Sijui kama kuna wengine anaijua, lakini mimi nadhani itakuwa ni maajabu pia kushuhudia kwamba itakuja teknolojia ya refinery ya dhahabu hapa mkoani Dodoma na hayo maeneo mengine ambayo ume identify. Kwa nataka nishukuru na mimi nikuhakikishie kama mkoa kwamba jambo hili tunaliunga mkono, tutalisimamia kwa nguvu zetu zote kuona kama kuna usalama na kama kuna shughuli zozote ambazo mkoa unaweza play part, sisi tuko tayari. Na tunawatakia kila la heri katika kazi hii kubwa na nzuri ambayo kwa kweli inaonekana timu yenu mmejipanga vizuri, mnakwenda vizuri. Tanzania ya viwanda, ya uchumi wa viwanda inawezekana kwa kasi ambayo mnaifanya.